Dhamira ya serikali ya CCM inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuona kwamba mkulima ananufaika na kilimo ambacho anakifanya. Maana watu zamani walikuwa wanadhani ukienda kwenye kilimo ni adhabu, kumbe kilimo kinamtoa mtu, ndugu zangu, au sivyo? Na huko Ulaya nchi nyingi kubwa kubwa, Marekani, ukienda Marekani, Uingereza, matajiri wakubwa wanaosikika ni kwa sababu ya kilimo na mifugo tu. Kwa hiyo sisi wakulima ambao sasa hivi tunafanya hichi kilimo, basi tukipe kipaumbele cha hali ya juu. Serikali yetu inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ndio maana inatoa mwamko kila pale anapoweza Mheshimiwa Rais anaweza kusaidia wananchi wake ili angalau wanufaike na kilimo. Lakini pamoja na hayo, sisi wote mashahidi kwamba mwaka jana tuliamua kuingiza mfumo mpya wa mauzo wa mazao yetu soko la bidhaa Tanzania, kwa maana tulizoea maboksi yale, au sivyo? Lakini mwaka jana ilikuwa tunaingia kwenye mfumo wa TMX, tumeona faida ya mfumo ule, au sivyo? Kwa hiyo tuendelee kuchangamkia na kuendeleza kwamba kilimo kitatutoa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu leo tumekuja kwenye zoezi moja tu hapa la kuja kugawa miche ya minazi, choroko, mbaazi na ufuta, au sivyo? Niwaombe wakulima, miche hii mmepewa bure, lakini miche hii ni mapenzi ya Rais Samia, si ndio? Anataka kuona kwamba Tanzania ifikapo mwaka 2030 asilimia 10 ya mapato ya Tanzania yanatokana na kilimo, na kilimo kiweze kumnufaisha nani? Mkulima. Na ndiyo maana mmesikia taarifa hapa kwamba kwenye wilaya yetu hii kata zote 36 kuna maafisa ugani, kuna maafisa ugani ambao wamepewa vile vile na vitendea kazi, kwa maana wamepewa vishikwambi, wamepewa na pikipiki kwa ajili ya kwenda kuwafikia nani? Wakulima. Haya ni mapenzi makubwa sana, lakini kama hiyo haitoshi, bodi ya korosho na yenyewe imeleta maafisa ugani wake kwa ajili ya kuja kuwasimamia wakulima kwenye mikorosho yenu, ili angalau ifikapo mwaka 2030 Tanzania iweze kuzalisha korosho ghafi tani milioni 1. Tuwatumie vizuri wale maafisa ugani, na wakija huku kwa mkulima, wewe mkulima hutakiwi kutoa chochote, tutagawa hizi mbegu. Lakini wako wakulima sasa hivi wana changamoto huko kwenye mashamba yao. Niwaombe maafisa ugani, msikae maofisini, nendeni uwandani. Maafisa ugani msikae nini ofisini, nendeni uwandani, nendeni mkashirikiane na wakulima, mkatatue changamoto zao. Baadhi ya maeneo sasa hivi, baadhi ya wakulima sasa hivi wanakabiliwa na changamoto ya panya. Sasa msipoenda hamtajua changamoto za wakulima ni zipi.